Habari za wakati huu mpenzi mmiliki wa chombo cha habari na mwanahabari mwenzangu katika tasnia hii ya utangazaji, ni kukaribisheni katika mwendelezo huu wa ufafanuzi wa kanuni ya huduma za utangazaji na masharti ya leseni ya mwaka 2020, ambayo kanuni hii imekuja kufafanua zaidi sheria namba 7 ya mwaka 1997 iliyoanzisha Tume ya Utangazaji Zanzibar. Mimi naitwa Suleiman Abdullah, ni katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Na leo hii kwenye episodi yetu hii namba 3 tutapata nafasi ya kukumbushana kwenye kanuni namba 11, ambapo kifungu hichi kinazungumzia zaidi juu ya kuongeza muda wa leseni kwa mujibu wa kanuni za Tume ya Utangazaji Zanzibar. Kuongeza muda wa leseni kwa mujibu wa kanuni hii ya 2020 ya Tume ya Utangazaji Zanzibar. Kituo cha utangazaji kinapotaka kuongeza muda wa leseni yake, kwa mfano kiliomba leseni ya muda wa miaka 5, ameshafanya miaka 4 na miezi 7, amebakiza miezi michache tu kukamilisha mwaka ule wa 5 kwa mujibu wa leseni yake aliyopewa miaka 5. Ule utaratibu sasa wa kuongeza muda ndio kifungu hichi cha 11 leo kitakuja kufafanua utaratibu huo. Na kifungu hichi cha 11 cha kanuni cha utoaji leseni ya mwaka 2020 kinaeleza namna chombo cha habari au chombo cha utangazaji kinavyotakiwa kufata utaratibu wakati wa kuongeza muda wa leseni yako. Kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza hivi kwamba bila ya kuathiri masharti ya kifungu cha 14 cha sheria, yani ile sheria namba 7 ya mwaka 1997 ya sheria ya Tume ya Utangazaji, mwenye leseni anaweza kuiomba Tume ya Utangazaji iongeze muda wa leseni yake kwa kuwasilisha kwa maandishi kwa Tume ya Utangazaji maombi ya kuongeza muda wa leseni katika fomu iliyotolewa na Tume ya Utangazaji. Unapotaka kuongeza muda, kuna fomu maalum hapa huwa tunatoa sisi Tume ya Utangazaji. Fomu hiyo sasa huwa unakwenda kuijaza, unajaza maelekezo yote ambayo yamo katika fomu kuonyesha kwamba wewe sasa unataka kuongeza muda wa leseni yako ambayo tayari inaelekea ukingoni kumalizika muda wake. Kwa hiyo hiyo lazima tukupatie fomu hiyo. Lakini eneo la pili ambalo kifungu cha 11 kifungu kidogo cha pili kimefafanua kwamba tume italazimika kabla ya kuongeza muda wa leseni inayotumika chini ya kanuni hii ya 2020 kuzingatia mambo yafuatayo. A. Mwenye leseni amefanya kazi kwa mujibu wa majukumu ya leseni yake. Maana yake unapoleta maombi ya kuongeza muda wa leseni, kwa mfano ushamaliza miaka 5, lakini katika miaka 5 hii wewe kila mwaka karibu mara mbili wewe ulikuwa unavunja masharti ya leseni. Yaani mara tume imekuonya, mara tume imekufungia, mara tume sijui imefanya hivi. Kwa hiyo kituo hichi wakati kinapokuja kuleta baada ya kile kipindi cha miaka 5, maana yake inafika miaka 5 tume hoi, maana yake hiyo bodi itaabani. Inapofika jambo hilo sasa, ushafika muda wa miaka 5, tunakutathmini sasa kwamba bwana mtu huyu analeta maombi haya ya leseni ndani ya miaka 5, huyu katuadhibu kweli kweli, maana tulikosa raha kituo hichi cha utangazaji. Kwa hiyo sisi kabla ya kutoa leseni ni lazima kwanza tujitathmini, je, tukuongezee muda wa leseni kupe miaka 5 nyingine uendelee kutuadhibu, au bora tumalizane na wewe, tuchukue tukunyang'anye frequency tuirejeshe na tuitangaze, watu wengine ambao wana nia nzuri, wako tayari na wenye mitaji mizuri waweze kuendesha chombo hicho cha utangazaji. Kwa hiyo jambo hili ni miongoni mwa sharti ambalo tunakumbushana sana katika kuongeza muda wa leseni. Sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar, kwa mujibu wa sheria na kanuni yetu hii, manake hatuna ulazima kwamba kwa mfano wewe ulikuwa unamiliki chombo cha habari kinachoitwa kwa mfano Chuchu FM au Furaha FM, kwamba baada ya miaka 5 ni lazima kwamba tukuongezee leseni yako uendelee tena miaka mingine 5 kwa muda wa miaka 10. Hatuna ulazima huo. Kama ulituadhibu adhibu huku nyuma sana, maanake yale ya makerokero uliyoyafanya na shida nyingi za uvunjifu wa sheria, maanake tunamalizana pale na tunao uwezo wa kurejesha ile frequency hapa Tume ya Utangazaji na tukaitangaza, wengine ambao wafanyabiashara wengine ambao wako tayari na wawekezaji wengine ambao wako tayari kuendesha redio wataiendesha redio hiyo bila wewe kuwepo. Kwa hiyo hilo nalo naomba sana wamiliki wa vyombo vya habari wajue kwamba tunapokupa haina maana kwamba hiyo frequency ni ya kwako wewe mwenyewe. Unasema hai, mimi 90.9 hii ndo ya kwangu hii, mimi ndo kwa muda wote miaka yote nitaendelea nayo kwa.
Hakuna ulazima huo. Unapofanya uvunjifu mkubwa sana wa masharti ndani ya kipindi cha leseni yako ya miaka 5, basi sisi chochote tunaweza kukifanya hapa tume. Kama ni kizuri, tutaendelea kukuongeza tena muda mwingine wa miaka 5, lakini kama uliharibu, basi hatutasita kuchukua frequency hiyo na kuweza kuitangaza kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni sharti namba A. Sharti namba B, mwenye leseni anaendelea kutimiza mahitaji ya kisheria chini ya sheria. Iwapo huyu ambaye tumempa leseni ya chombo cha utangazaji akawa ni mtu ambaye kwa mwaka mzima alikuwa anafanya kazi vizuri, hakuwahi kuleta shida yoyote ndani ya nchi katika utangazaji wake uliokuwa, maanake huyo anapaswa sasa, tunapaswa sisi Tume ya Utangazaji kumuongeza miaka mingine kama ni 5, kama ni 10 kwa mujibu wa leseni yake. Lakini sharti jingine la tatu ambalo limezungumzwa kwenye kanuni hii ni kwamba unapotaka kubadilisha kuongeza muda wa leseni yako, ni kwamba mwenye leseni anaendelea kuwa na uwezo wa kifedha, kiufundi katika kutimiza majukumu yake chini ya sheria na sheria hii pamoja na sheria nyingine. Tunafahamu kwamba uwekezaji wa kihabari, yani kumiliki chombo cha habari na kukiendesha chombo cha habari sio jambo rahisi. Ni lazima uwe na mtaji mkubwa kweli kweli, kwa sababu kuna wafanyakazi hapo utalazimika kuwalipa mishahara. Kuna masuala ya umeme, lazima uhakikishe kwamba unakuwa na standby generator, lakini suala la malipo ya umeme pia, kwa sababu kuendesha mitambo ni kazi kubwa, kuna minara hapo. Lakini pia kuna kodi nyingine za serikali, kuna ZRA, kuna TRA, kuna pamoja na pengine jengo unaloendesha utangazaji ni jengo la kukodi pia. Zote hizo ni kodi. Kwa hiyo si kumiliki chombo cha habari si kitu rahisi rahisi. Watu wengi wanafikiria labda ushakuwa mwandishi wa habari, una kamera yako, umesomeshwa vizuri na kompyuta yako, unaweza ukaanzisha chombo cha habari. Ni jambo kubwa, lazima uwe na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo wakati ule ambao unaleta maombi sasa ya kuja kuongeza muda wa leseni yako, sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar tunachokifanya tunapitia tena ile capital yako tuweze kuijua. Tunakuomba bank statement inayotuonyesha kwamba je, bado uko vizuri kwenye soko, na ikitokezea kwamba hauko vizuri basi tuna uwezo wa kusitisha leseni, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi, mwaka jana miaka miwili iliyopita waandishi wako wa habari umeshindwa kuwalipa mishahara, alafu mara hii unakuja kuomba leseni eti tukuongeze. Hapana, sisi bora tunarejesha leseni ile na badala yake tunaitangaza frequency hiyo ili tupate mwekezaji mwingine ambaye yuko vizuri, ataweza kuwalipa mishahara watu, lakini ataweza kulipa huduma nyingine za kitaasisi kama ZECO, pengine ZAWA na watoa huduma wengine kama ZRA pamoja na TRA na wengi wote ambao wanahusika na kodi zao katika kuendesha kituo hicho cha utangazaji. Kwa hiyo hili ni jambo jingine ambalo huwa tunalizingatia sana. Chingine ambacho kinazungumzwa kwenye kanuni ni kuongeza muda wa leseni utakuwa ni kwa maslahi ya umma. Sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar, kabla hatujakupa leseni, kwanza tunatakiwa tujitosheleze, yaani tujitosheleze, tujiridhishe na wewe. Je, katika kufanya kazi zako wewe, tutakapokupa leseni hii au chombo chako cha habari kitazingatia maslahi ya umma au itakuwa ni kwa maslahi ya kundi fulani hivi? Unaanzisha chombo cha habari kwa ajili ya watu fulani hivi. Sasa tukishajiridhisha kwamba utangazaji wako kwamba hautakuwa na kuwaweka umma, yani maslahi ya umma yatakuwa hayazingatiwi, tunao uwezo wa kuzuia, na ndo sheria kanuni hizi zinataka tukuzuie wewe, tusikupe leseni, kwa sababu utakuja kutuletea shida katika kazi yako. Lakini sharti jingine ambalo limezungumzwa au utaratibu mwingine wa kuongeza muda wa leseni ni kwamba mwenye leseni wakati wa kipindi cha uhalali wa leseni yake hajaenda kinyume na vifungu vya sheria, masharti ya leseni, miongozo iliyotolewa na tume pamoja na kanuni zake, basi hilo nalo pia tunalizingatia. Inakuwa ni rahisi kwamba huyu bwana tulifanya naye kazi vizuri sana kwenye miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo hatuna sababu sisi tunapokwenda kwenye kikao cha bodi tunawashibisha wajumbe, tunawaambia wajumbe wa bodi kwamba huyu mtu kafanya kazi vizuri na anastahiki kuongezewa leseni yake kama. Lakini kama ulileta shida, tutasema mbele ya bodi kwamba huyu bwana alisababisha ndani ya miaka 5 hii alisababisha shida 1, 2, 3, 4. Sasa kwa mazingira haya tume hatupaswi tena kuendelea na huyu bwana, bora turejeshe frequency yetu tuitangaze kwenye magazeti rasmi ya serikali ili wengine waweze kupata nafasi. Kwa hiyo kama ulifanya kazi vizuri utaendelea kupata, tutakuongezea muda wa leseni, lakini kama uliharibu pia tutakunyima leseni yako. Jambo jingine ambalo kipengele hicho hicho cha 11, lakini kwenye kipengele cha 3 kinaeleza isipokuwa iwe imetolewa vinginevyo katika leseni, mwenye leseni ataomba kuongeza muda wa leseni yake angalau miezi 3 kabla ya tarehe ya kumaliza kwa leseni. Na hili naomba nilisisitize sana. Vyombo vingi vya habari vina kawaida ya kujisahau. Anajua kabisa leseni yake kwa mfano ni ya miaka 3, anasubiri mpaka ule mwaka wa 3 ushakwisha, ushone Januari, Februari, hajaja kufanya malipo ya kurenew leseni yake au kuleta maombi ya kuongeza muda wa leseni yake. Mpaka sisi Tume ya Utangazaji katika kupitia pitia leseni zetu tunaona da, huyu bwana muda wake wa leseni ulimalizika toka mwezi Novemba mwaka jana, lakini hajaleta maombi. Pale sasa tunatoa barua sisi zinakuwa kali kali kwamba jieleze kwa nini tusikuchukulia hatua ya kukufungia. Sasa utaratibu huu kwa kuanzia sasa utaratibu huu utakoma, na utakoma kwa minajili kwamba tunavikumbusha wamiliki wa vyombo vya habari na wanaosimamia vyombo vya habari, kwa mujibu wa kanuni inatakiwa miezi 3 kabla leseni yako kumaliza utuletee maombi Tume ya Utangazaji kuonyesha kwamba unataka kuendelea kuongeza muda wa leseni yako. So, usipofanya hivyo miezi 3 ile ikamalizika, leseni yako ikamalizika, unatupa sisi nafasi Tume ya Utangazaji kufanya maamuzi yoyote yatakayoona sisi yanaturidhisha juu ya leseni yako hiyo. Tunao uwezo wa kukunyima hata ukileta maombi pale, tunakwambia kwamba umeleta maombi nje ya muda, tunao uwezo wa kukupiga penalty na kupiga fine ambayo ipo kwa mujibu wa miongozo yetu, lakini pia mbali na fine hiyo tuna uwezo pia ya kusitisha leseni hiyo. Kwa hiyo ni utaratibu mpya ambao tunakwenda nao kwa sasa. Naomba tulielewe hili.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.